500, 1,000, 2,000, 3,000. Hakuna haja ya kwenda kusumbuana kwa bank, wewe enda kwa simu. Simu yako tu hapo nyumbani. Hakuna logbook inatakikana. Sio lazima ujue chief, sio lazima ujue mjumbe. Simu yako tu na wewe unaenda Hustler Fund, unakopa 500 unasonga. Unakopa 1,000 unasonga. Unakopa 2,000 unasonga. Mpaka saa hizi unaweza kukopa 150,000 kwa Hustler Fund bila ya kuulizwa maswali na mtu yeyote. Hapa kwa hii mkutano hata sihitaji kusema nani yako na account ya Hustler Fund. Kwa hii mkutano kila mtu hapa, kila mtu ako na account ya Hustler Fund kwa hii mkutano. Hiyo na hiyo ndio ukweli. Ni kweli ama si kweli? Kila mtu ako na, sijasema yule amelipa ama yule hajalipa, nasema tu yule mtu ako na account ya Hustler Fund. Si kila mtu hapa ako na account ya Hustler Fund ama namna gani? Kwanza nyinyi watu wa Nyeri mko mbele sana. Nilisema juzi, watu wa Nyeri ndio number 1 Kenya mzima. Nyeri County number 1 in the whole country. Nyinyi mnanisikia? Watu wa Nyeri ni watu, you are people of integrity. I must say this. Unajua kuna watu wengine wanachukua hiyo pesa, wanaenda wanakula, wanakosa kulipa. Lakini watu wa Nyeri, they are number 1 kwa kukopa pesa na kulipa na biashara. Mujipigie makofi watu wa Nyeri. You are the best. Neguo. Juzi tumesema tutafute vijana. Kuna vijana wengi wako na biashara ndogo ndogo, nahangaika kidogo. Nikapanga na watu wa World Bank, nikawaambia mtusaidie pesa kidogo, tusaidie hawa vijana. Tumepatiwa bilioni 5 pesa ya serikali. Na nimesema hii bilioni 5 tutatafuta vijana 100,000 Kenya mzima. Tuwapatie kila mmoja wao 50,000, 50,000, 50,000, 50,000 wasukume biashara yao. Nilikuwa hapa Nyeri last week. Ni kweli Kabiruini pale? Ni kweli ama si kweli? Yes. Nikatoka hapa Nyeri nikaenda pale Machakos. Mimi naelekea Meru. Mimi nitaenda Coast. Nitamalizia kule Nyanza. Nilianza kule Kakamega. Nikakuja Nakuru hiyo, nikaenda Eldoret. Mpaka tupate vijana 100,000. Na hatuwatupii tu pesa, tunawazungumzia na tunawafundisha na tunawasomesha. Nyinyi mnanielewa? So that even as we create opportunities for people to work, we also create an environment for people to do business and we support those who are doing business. Na tuko na nafasi zingine nyingi ambazo tunaendelesha kuhakikisha ya kwamba ile bottom up tulisema isiwe ni bottom up ya maneno, iwe ni bottom up ya ukweli. Kwa sababu tumesema yule kijana hata masomo yake si haitoshi, pia na huyo tunampatia pesa 50,000 asukume biashara yake. Kwa sababu biashara saa zingine sio lazima ujue Kiingereza, si ndio? Sio lazima ujue Kiingereza, kwani kuuza mahindi ama kuuza duka inahitaji Kiingereza? Si inahitaji kuhesabu? Tunaweza kuhesabu kwa Kikuyu, kwani iko shida gani? Ama si hesabu iko kwa lugha yote? So tuendelee namna hiyo ndio ikue truly bottom up. Kwa sababu nafasi ya leo nilikuwa nataka niwapatie report card kidogo. Hiyo ndio kazi mlinipatia na ninashughulika nayo. And I promise you, I will not let you down. Kura yenu mumenipatia haiwezi kupotea, nitaishughulikia, nifanyie kazi. Ningesema ningeenda mahali pengine, wacha niseme ingine moja. Mliniambia economists wanatueleza ya kwamba investment is a function of savings. Biblia ikasema Mzazi mwerevu anaweka hazina ya mtoto wake na watoto wa watoto wake. Si ni kweli? Nikasema, na tulianza hii program na Uhuru 2013 wakati tulifika ofisini. Mimi na Uhuru tukasema nchi zingine ziko na program ya saving. Kenya yetu hii iko nyuma. Imagine ati Social Security Fund ya Kenya ni ndogo kuliko ya Uganda. Uchumi ya Uganda ni nusu ya uchumi ya Kenya. Social Security Fund ya Tanzania ni kubwa kuliko ya Kenya. Kwa sababu gani? Sisi tuliamua ati akiba yetu tunatoa 200 shillings. Iliamuliwa almost 50, 40 years ago. Mimi na Uhuru tukasema, let us do what other countries do. Wacha tubadilishe sheria, badala ya shilingi 200 tuweke 6% ya salary ya mtu, na serikali pia itolee 6%, mfanyikazi afanye atoe 6%, employer atoe 6%. That is what happens. Tanzania, employer anatoa 10%, employee anatoa 6%. Uganda, employer anatoa 10%, employee anatoa 10%. Kenya tulikuwa tunatoa 200. Hata ile mkutano ya kina mama ya merry go round, hata 200 siku hizi bado inatosha. Ati sasa mtu ana earn pesa 100,000 anaambiwa weka akiba 200 shillings. Ndio unaona mtu ana retire, anafanyiwa hesabu ya hiyo 200 yake inakuja 70,000. Analipwa 70,000, anatoka kazini, anaoa bibi mwingine, baada ya mwaka mbili tatu amekufa kwa sababu ya stress. Mtu amezoea mshahara kila mwezi, ikipotea sina anazama. Ndio wakati survey ilifanyika, ilisemekana Kenya ni nchi namba 98 karibu.